Ya 4 ya mwezi Mei, Jumatano mwaka 2016. Nikianza kuangazia magazeti asubuhi hii, Majira katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo inaongoza hapa, Chadema waibua jipu la bilioni 69, wadai ni michango ya watumishi hewa mifuko ya hifadhi, wamsihi JPM awalipe wazee, wataka uchunguzi wa CAG. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Majira. Gazeti la Nipashe kama unavyoliona hapo linaandika wanaolipwa milioni 40 kwa mwezi mwisho Juni 30. Hiyo ndio habari kubwa hapa katika gazeti Nipashe. Nikiangazia gazeti Uhuru lenyewe linaandika CCM kimeeleweka, JPM akubali kupokea kijiti cha JK kabla ya 2017, wabunge 21 wapitishwa kuwania nafasi 10 za NEC, wanne wapitishwa kuwania ukatibu wa wabunge. Hilo ni gazeti Uhuru. Raia Mwema lenyewe linaandika Magufuli ateua aliyetumbuliwa, lakini vile vile kuna habari isemayo namna uwekezaji ulivyoitafuna TTCL. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Raia Mwema. Gazeti la The Guardian la Kiingereza lenyewe linaandika serikali ya Tanzania njia panda kuhusiana na hifadhi ya pembe za ndovu yenye thamani ya shilingi bilioni 400. Njia panda kuamua nini kifanyike kuhusiana na hifadhi hiyo, ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian. Nikiangazia kurasa za michezo na burudani sasa za magazeti haya, nikianza na magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani, Champion linaonekana hapo linaandika Yanga bingwa kwa mtindo wa swali, alafu hilo sio swali. Haya, Hamisi Kiiza hataki kumsikia Tambwe, Atletico wabishi sio mchezo, Bayern hoi. Haya, hilo ni gazeti la Champion. Gazeti la Lete Raha linaandika Yanga pointi 4 bingwa, kipa Simba Sports Club aachiwa huru, ndivyo linavyoandika gazeti la Lete Raha. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa michezo linaandika Yanga yanusa ubingwa, Benitez anukia Everton. Gazeti la Raia Mwema habari kubwa hapa kungekuwa na M-Pesa Ulaya Leicester ingeshinda. Haya. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa michezo, Yanga Sports Club yazidi kuchanja mbuga, Madrid Man City mtiti leo, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Nimalizie na gazeti Majira na lenyewe linaandika Yanga ya unusa ubingwa VPL, Azam wapo kwao leo, Leicester kuzoa dola za Kimarekani milioni 200. Ndivyo ambavyo magazeti yanaandika asubuhi hii ya leo katika kurasa zake za mbele, kurasa za nyuma za michezo na burudani, na katika magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani. Ni kurejesha tena kwa Marin.